Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Mchana huu hapa tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambia kwamba Urusi inauondoa pole pole wanajeshi wa Ukraini kutoka katika eneo la Kursk. Wanajeshi wa Urusi wameongeza mashambulizi huko Donbas kutokana na mashambulizi ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraini katika eneo la Kursk. Rais Vladimir Putin amesema mwezi mmoja baada ya uvamizi wa Ukraini dhidi ya Urusi kuanza, lengo la adui lilikuwa ni kufanya tuwe na wasiwasi, kuzozana na kuhamisha wanajeshi kutoka katika eneo moja hadi jingine, Putin amesema akizungumza katika kongamano la uchumi la mashariki huko Vladivostok. Kulingana na yeye, anasema vikosi vya wanajeshi wa Ukraini vinatarajia kuzuia shambulio la Donbas, lakini adui alishindwa. Putin anadai kuwa mwezi mmoja baada ya kuanza kwa uvamizi huo, wanajeshi wa Urusi walituliza hali katika mkoa wa Kursk na kuanza kusukuma pole pole vikosi wanajeshi wa Ukraini kutoka kwa ardhi ya Urusi. Na tukitoka katika taarifa hiyo, twende moja kwa moja mpaka Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba mwanamume mmoja ambaye alikuwa ni mhandisi mkuu katika kampuni ya reli ya abiria ambayo inamilikiwa na serikali ya Afrika Kusini amehukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa kuhushi sifa zake. Mara baada ya kusifiwa kwa kazi yake ya mafanikio, Daniel Mtilihulu alikuwa ni mkuu wa uhandisi katika shirika la reli la abiria la Afrika Kusini PRASA kwa miaka 5 akipata mshahara wa mwaka wa takriban randi milioni 2.8. Kwenye CV yake, mtu huyo mwenye umri wa miaka 49 alidai kuwa na sifa kadhaa za uhandisi wa mitambo ikiwa ni pamoja na shahada kutoka katika chuo kikuu cha Switzerland kinachoheshimiwa nchini Afrika Kusini pamoja na udaktari kutoka katika chuo kikuu cha Ujerumani. Hata hivyo, mahakama ya Joburg imeeleza kuwa alikuwa amemaliza tu elimu yake ya sekondari. Mhandisi huyo alikamatwa Julai 2015 muda mfupi tu baada ya mtandao wake wa uongo kuanza kusambaratika. Alikuwa ameanza kufanya kazi katika PRASA miaka 15 mapema, akipanda cheo na kuwa mhandisi mkuu kutokana na sifa zake za kuhitimu. Mahakama pia imeelezwa jinsi alivyohushi barua za ofa ya kazi kutoka katika kampuni ya Ujerumani ambayo ilihimiza PRASA kuongeza mshahara wake ili shirika hilo lisimpongeze. Pia alikuwa ni mstari wa mbele katika mpango wa rand takribani milioni 600 kununua makumi ya treni mpya kutoka Spain, lakini hazikuweza kutumika Afrika Kusini kwani zilikuwa ni nyingi sana. Mahakama ilizingatia uzito wa kuenea kwa udanganyifu, hasara kubwa ya kifedha kwa PRASA pamoja na usaliti kwa mhandisi huyo, pia na uaminifu kwa mwajiri wake Bi Kondasta, alisema katika mahojiano ya 2019 na mtangazaji wa ndani wa CNA. Alikiri kwamba hakuwa na shahada za uvamivu. Na tunaambiwa kwamba Papa Francis kukutana na viongozi wa dini sita huko Jakarta. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anatazamiwa leo hii kusisitiza utangamano wa kidini atakapokutana na viongozi wa dini nyingine sita rasmi za Indonesia katika msikiti mkubwa zaidi kusini mashariki mwa Asia. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anatazamiwa leo hii kusisitiza utangamano wa kidini atakapokutana na viongozi wa dini nyingine sita rasmi za Indonesia katika msikiti mkubwa zaidi kusini mashariki mwa Asia. Papa Francis anatarajiwa kutia saini tamko la pamoja la imamu mkuu katika msikiti huo ambao linalohusu ulinzi wa mazingira na kudumisha utu wa kibinadamu ambao unasababishwa na migogoro, kwa mujibu wa Baraza la Maaskofu la Indonesia. Aidha, kiongozi huyo pia ataendesha misa itakayohudhuriwa na maelfu ya watu katika uwanja wa mpira wa miguu katika mji mkuu wa Indonesia. Matukio hayo ni sehemu ya mwisho ya ziara ya siku 3 ya Papa Francis nchini Indonesia, taifa lenye idadi kubwa ya Waislamu duniani. Papa hapo siku ya jana alihimiza ustahimilivu wa kidini na kuonya kuwa maslahi binafsi ndiyo yanayochochea migogoro ya kimataifa. Pale China pia tunaambiwa kwamba China imetia saini mikataba kadhaa pamoja na Chadi na Senegali. China imetia saini mikataba kadhaa katika nchi ya Chadi pamoja na Senegali ambayo inahusisha miradi ya umeme, miundombinu na teknolojia ya mawasiliano. Mikataba hiyo imesainiwa kwenye mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya China pamoja na Afrika.
China imetia saini mikataba kadhaa kati ya Chad pamoja na Senegali ambayo inahusisha miradi ya umeme, miundombinu pamoja na teknolojia ya mawasiliano. Mikataba hiyo imesainiwa pembezoni mwa mkutano wa kilele wa jukwaa la ushirikiano kati ya China pamoja na Afrika mjini Beijing. China ambayo ni mkopeshaji mkubwa zaidi wa nchi hizo mbili imealika mataifa 50 ya Afrika ikilenga kurekebisha uhusiano wake na nchi ambazo zinaendelea kiuchumi. Miradi ya Chadi itahusisha uboreshaji wa miundombinu ya umeme na maji salama ya kunywa katika mji mkuu na ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege nje ya mji huo. Katika taarifa tofauti, ofisi ya rais wa Senegal imesema kuwa nchi hiyo imetia saini takriban mikataba 12 pamoja na China, ikiwa ni pamoja na teknolojia ya habari, maendeleo ya mazingira pamoja na vyombo vya habari. Na tunaambiwa kwamba dunia inazalisha taka za plastiki tani milioni 57 kila mwaka. Utafiti mpya ambao umechapishwa na chuo kikuu cha Leeds nchini Uingereza imeonyesha kuwa dunia inazalisha kiasi cha tani milioni 57 za taka za plastiki kila mwaka. Utafiti mpya ambao umechapishwa na chuo kikuu cha Leeds nchini Uingereza umeonyesha kuwa dunia inazalisha kiasi cha tani milioni 57 za taka ya plastiki kila mwaka. Taka hizo ambazo zinasambaa kutoka baharini, milimani na hadi ndani ya miili ya watu. Kulingana na utafiti huo, mji wa Lagos nchini Nigeria ndio unazalisha taka nyingi za plastiki kuliko jiji lolote katika Afrika. Miji mingine mikubwa zaidi inayozalisha taka za plastiki ni New Delhi, Luanda, Angola, Karachi, Pakistani pamoja na Katari na Misri. India inaongoza dunia kwa uchafuzi wa plastiki ikizalisha tani milioni 10.2 kwa mwaka, mara mbili zaidi ya mataifa makubwa ambayo yanafuata katika uchafuzi wa mazingira. Nigeria pamoja na Indonesia. China ambayo mara nyingi imeharibiwa na uchafuzi wa mazingira inashika nafasi yake ya nne, lakini inapiga hatua kubwa katika kupunguza takataka hizo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwanariadha wa Uganda Rebecca amefariki dunia baada ya kuchomwa moto. Mwanariadha wa Uganda Rebecca amefariki Alhamisi ya leo alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali moja mjini Eldoret nchini Kenya kutokana na kushindwa kwa viungo vya mwili. Mkurugenzi wa huduma ya kliniki katika kituo hicho amethibitisha hilo. Rebecca ambaye alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya mwaka huu anadaiwa kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na mpenzi wake mjini Kitale siku ya Jumapili na kusababisha mwili wake kuungua kwa asilimia 80 na hatimaye kufariki. Wanasema shirikisho la riadha la Uganda UAF pia limethibitisha kuaga dunia kwa Rebecca katika chapisho katika akaunti yao rasmi X na kutaka haki itendeke. Alisema aliangukiwa na vurugu za nyumbani. Tuna masikitiko makubwa kutangaza kifo cha mwanariadha wetu Rebecca. Kama shirikisho tunalani vitendo hivyo na tunaomba haki itendeke, roho yake ipumzike kwa amani, ilisomeka chapisho hilo la mwanariadha wa Uganda.